Ni kama dharau sasa. Najua umeshanidharau vya kutosha. Kwani usingeniambia toka mwanzo? Nakuuliza, kwani usingeniambia toka mwanzo? Hivi nyinyi unajua huwa ndio mnasababisha watu wanaua, eh? Nyinyi ndio mnasababisha watu wanashuti kila siku na risasi. Hivi unadhani unapokuwa mkweli unakuwa umeokoa vitu vingapi? Kwani usiwe mkweli tu? Kwani usingeniambia kweli kwamba wewe ushakutembea na mwanaume mwingine hapo kabla, kuliko kunidanganya kwamba ni mimi tu ndo wa kwanza naingia nakuta vitu viko tofauti? Kwani umenidanganya kiasi hiki? Kwani umenilaghai na kunipotezea muda kiasi hiki?
Baby, ungenisikiliza na mimi.
Nakusikilize? Nakusikiliza kwa lipi? Nakusikiliza kwa lipi? Kwanza sikutegemea kama ungenifanya vitu vya kipuzi kama hivi. Ina maana kwani usingeniambiaga tu mapema? Kwani unadhani ungeniambiaga kwamba wewe ushakutembea na wanaume wengine, mimi sio mwanaume wako wa kwanza, unadhani mimi ningefanyaje? Ningechukulia kawaida tu, kwa sababu dunia hii hakuna mwanaume wa peke yako wala mwanamke wa peke yako, isipokuwa mkishaoana ndio mnakuwa mmefunga pingu za maisha. Unajua Ana, jifunze kuwa mkweli kwenye maisha. Unapokuwa mkweli, mtu unamweka huru na anakuwa na uwazi, anajua kila kitu kinachoendelea. Mimi nilikuwa najua kabisa yale uliokuwa unaniambia ni ya ukweli, na ndio maana nilitoa mali zangu zote, nilitoa muda wangu, nilikosana na ndugu zangu, yote hayo kwa sababu yako, kwa sababu nilikuwa ni mwanamke ambaye uko tofauti, hujaguswa, mwanamke msomi pia, lakini ni binti mdogo kama unavyoonekana, baby face, lakini nimekuta vitu tofauti kabisa. Kwani unakuwa sio mkweli kiasi hiki? Nitakuaminije sasa mimi?
Tatizo baby, hata hutaki kunisikiliza. Mimi nikiongea neno moja tu umeshanibandikia maneno mengi mengi. Naomba unielewe mpenzi wangu. Shida zetu ndo zilizonifanya mimi nikawa hivi. Hebu wewe fikiria baby. Nilikuwa naenda sokoni kwa baskeli kwenda kusaga. Nasomba maji kwa baskeli. Naenda kutafuta kuni kwa baskeli. Na mara nyingi nilikuwa nafanya mimi kazi nyumbani. Unategemea nini kitakachotokea? Na kama sayansi unavyoijua inasema mtoto wa kike akiwa anaendesha baskeli mara kwa mara inamchukulia bikira yake, bikira yake inatoka baby. Chanzo ni maisha magumu kwetu. Maisha ndio yaliyosababisha hivi, na hata hutaki kunisikiliza. Unaanza kuniambia mambo magumu magumu mimi. Na kama huamini mpenzi wangu, nenda hata kwa daktari wa mambo ya wanawake, atakuambia haya nayoyasema mpenzi wangu. Maisha magumu ndio yalonipelekea mimi nikawa hivi. Ukweli kabisa sijawahi kukutana na mwanaume yoyote yule, wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Lakini hutaki kunielewa mimi. Maisha yetu ndio yalonifanya mimi nikawa hivi. Wewe ndio wa kwanza kwangu baby. Lakini leo unanipokea maneno magumu na hutaki hata kunisikiliza. Ni maisha tu mpenzi wangu, ni maisha.
Ila mimi mdogo wangu Azam, nilichokuwa nakiona hapo, mngejaribu mkakaa tu mkamaliza tofauti zenu, maana inawezekana mwenzako Dana kukuambia hilo jambo la wewe kufanya kazi zake na sio zake tu, kama anavyokuhakikishia kwamba ni kazi zenu wote. Ile sio kampuni yake tena, bali ni kampuni yenu wote wanandoa. Iwapo tu mkishafunga ndoa mkakubaliana mkawa kitu kimoja, mi nadhani kuna haja ya kukaa mkazungumza, sio kumbishia tu kila kitu. Ni kweli kampuni ya Kazola ni kampuni ya nyumbani, ila elewa na wewe, ipo siku utakuwa na majukumu na maisha yako ya baadaye ambayo hayatomtegemea mtu isipokuwa familia yako, mke wako na ndugu zako basi. Kwa hiyo labda ufikirie tena.
Brother, unachokisema ni kweli, ni kweli kabisa, lakini najaribu kuangalia uhalisia wa mtu. Nikimwangalia Diana, ni kweli ni mpenzi wangu ambaye nampenda sana, lakini sio kumpenda tu, tunapendana, maana naye ananipenda pia. Nilichokuwa nahitaji ili tufanye kazi pamoja, lazima tuhakikishe tumemaliza swala la ndoa, lakini nikae kwenye muda wa majaribio wa kumwangalia kwanza. Unajua kila mtu ana mapungufu yake na ana uzuri wake pia.
Anaweza akawa ni mzuri sana kwenye mapenzi na kila kitu, lakini pengine akawa na mapungufu kwenye mambo ya umiliki wa mali. Kwa hiyo lazima nipate muda wa kumwangalia mpenzi wangu, nipate muda wa kumtafakari huyu mwanamke wangu wa baadaye kwamba ana tabia gani kuhusu mambo ya mali na uendeshaji wa kampuni. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinanipa hofu mimi. Sio kwamba nambagua au sio kwamba sitaki kufanya naye kazi. Hapana, hicho tu ndio kilikuwa kinanipa wasiwasi.
Sawa mdogo wangu, lakini kaa utafakari uone. Ni kweli kila mtu ana mapungufu yake na uzuri wake, ila nilichokuwa nakiona, Diana ameupiga mwingi sana. Diana ameupiga mwingi kiasi kwamba naona uzuri ni mwingi kuliko ubaya. Hatukatai watu hatujakamilika, kila mmoja na madhaifu yake, lakini wanawake pia hupimwa kwa vitu vidogo vidogo, tofauti na wanaume. Maana mwanaume anaweza akakaa na wewe kwa muda mrefu sana ukijua ni mwaminifu, kumbe anakutafutia tu nafasi aweze kukupiga na kukuibia. Lakini mwanamke vitu vidogo vidogo tutampima na kumjua. Azam, mimi nakwambia pale kwa Diana umepata mwanamke kabisa anayejitambua, anajielewa, anakupenda na ana uchungu wa maisha pia, lakini hata mali anazo. Hongera sana.
Haya bwana. Yaani brother, ukiamwaga kutia chumvi kwenye jambo lazima litakuwa zuri tu. Sasa mimi nitabishaje? Naanzaje kukataa wakati umeshakisupport kwamba kitu ni kizuri? Basi na mimi nakipokea kama kilivyo tu, hamna namna hapa.
Unajua mimi hadi nikaanza kupata wasiwasi. Yawezekana labda mpenzi wangu haniamini kabisa. Hebu fikiria, mtu yuko tayari kufanya kazi kwenye kampuni la watu wengine, lakini nikimwambia kuhusu kampuni yangu, naona kabisa anakuwa hayuko tayari, anakosa amani. Nahisi namchukiza sana kumwambia hivyo. Labda anahisi mimi namlaghai tu, labda anahisi mimi sio mkweli kwake. Najiuliza sana kuhusu swala hilo na linaniumiza sana kichwa mimi. Ile kampuni sio yangu tu, ni kampuni ya familia. Na mimi kama unavyojua, sina familia zaidi ya yeye mume wangu wa baadaye, labda na Aziza mdogo wangu. Aziza amekulia pale kwetu. Kwa hiyo namhesabu kama mdogo wangu. Ni watu watatu tu, lakini nikimwambia anabadilika kabisa. Mi nadhani nisije nikamgusia tena hilo swala. Sipendi kumkosesha amani mpenzi wangu. Sasa nikwambie, kati ya vitu utakavyobugi ni hichi hapo kitu unachotaka kukifanya. Mwanaume ni kama mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo ukimpenda sana, anataka uwe unambembeleza. Chochote utakachokihitaji kwake, umwambie sasa mwanangu, sijui vikaenda vikarudi. Na mwanaume hivyo hivyo. Mwanaume akishagundua tu unampenda sana, anataka kubembelezwa wakati wote, anataka adekezwe. Kwa hiyo hata wewe usitegemee tu utamwambia ukiwa serious atakuelewa, kwa sababu anajua unampenda, tena unampenda 100%. Kwa hiyo cha kufanya, inatakiwa ongee kistaarabu. Mwambie sasa baby, Azamu wangu, unajua mambo kama hayo sasa. Yaani huku unamshika nini, na kwambia hivi lazima atakubali. Lakini ukisema unyamaze, hapana, hilo jambo lina faida kwenu nyie wote. Kwa hiyo inatakiwa ukae hivi. Inatakiwa mkazanie, yani usikate tamaa. Uwe wimbo wako wa kila siku, kumbuka hilo jambo. Ni jambo zuri wala sio baya. Kwa hiyo mwanaume anahitaji kubembelezwa. Umenisikia? Lakini we fanye hivyo. Mimi na imani Azam atakubali. Sawa Daenjo, nimekuelewa sana tu. Nitajaribu na mimi kutumia hizo formula zote ulizoniambia. Najua haujai kuniangusha kabisa. Unajua wengine hatujazoea kubembeleza. Tunachojua sisi ni kupenda tu. Kumbe na kubembeleza kuna umuhimu eh? Daenjo, nitafanyia kazi mawazo yako yote na mimi nitafanikisha. Kila nikikutana naye, nikimwona tu yuko kwenye utulivu mzuri, naingiza na mimi jambo langu. Kwa uwezo wa Mungu nadhani atakubali tu. Natamani sana Azamu wangu afanye kazi kwenye kampuni yangu. Azam ni kila kitu kwangu Daenjo. Nampenda sana. Namtegemea sana kipenzi changu. Na Natamani sana ushauri ulionipa Da Angel, Azamu wangu aweze kukubali. Nitafurahi sana. Vipi tena dada, kuna usalama kweli?
Mwanaidi, jambo hili linaniuma sana. Japo mtu akinitazama naona kama na sura ya furaha, lakini hakuna furaha yoyote ile nilionayo. Kwa sababu ni jambo ambalo sikufikiria kama lingetokea kiasi hiki. Sikujua kama rafiki yangu angekuwa kikwazo kiasi hiki. Sikujua kama angenifanya vitu vya kinyama kiasi hiki. Lakini basi natafuta mbinu ya kufanya na mimi niweze kumuumiza zaidi au niwaumize wote kwa wakati mmoja. Japo Amina hajanitamkia wazi wazi kwamba hanipendi wala hanitaki, lakini najua kupitia chokochoko za rafiki yangu Alex, najua kuna jambo baya linaweza likatokea mbele yangu. Kwa hiyo hata mimi najipanga hivyo hivyo kuweza kulilipia kisasi hiki. Ila sijui nitafanya nini. Kwa kweli sijui nitafanya nini. Ila najua nitafanya kitu kibaya sana.
Nikwambie kitu James, haujui wewe tu. Huenda Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, ameamua kuepusha hili jambo. Huenda kuna kitu kibaya sana kingetokea endapo ungemuoa Amina. Mungu ana makusudio yake. Hili jambo la kumgombania Amina, Mwenyezi Mungu ana maana yake, lakini we huwezi ukaona. Huenda Amina alikuwa na tabia mbaya sana ambazo zingekuja kufanya ukajuta kwenye maisha yako, lakini Mungu kaamua kukuepushia. James, wewe ni wangu. Nashangaa sio unatangatanga unaenda wapi? Wewe ni wa kwangu. Mwenyezi Mungu ameamua kukurudisha kwangu. Kubaliana na hayo James. Wewe ni wangu na wala sio wa mtu mwingine. Achana kabisa na Amina. Mwache aende kwa rafiki yako. Si rafiki yako ameamua kukupiku. Wachana nao kabisa. Kwanza mimi nimefurahi, nimefurahi sana.
Da, Mwanaidi, au nimesikia vibaya? Yaani unafurahia mimi kuendelea kupata matokeo mazito kama haya? Unafurahi mimi kuendelea kufanyiwa unyanyasaji na Bwana Alex? Usaliti alionifanyia na unyama. Unataka kuniambia kwamba wewe unafurahiaje? Na Mwenyezi Mungu amekusudiaje iwe hivi? Lakini na unakumbuka kabisa kwamba mimi na wewe tuliweka mkataba kwamba tuwe wapenzi wa muda tu. Nilikuwa nikikulipa pesa, napata huduma. Na nilikuwa mwanzo siwezi kuja kwako bila kukupa pesa. Ulikuwa huwezi kukubali kunipa chochote kile. Ulikuwa ukinipa mapenzi, umeanza kunipa mapenzi ya ofa hivi karibuni tu baada ya kuwa nimekuwa mteja wako wa muda mrefu. Vipi tena unasema kwamba mimi ni mume wako? Kiaje yani? Mipango ya Mungu ipi? Au unaona unaniombea mambo mabaya? Au nawe ni mchawi wa maisha yangu eh? Mwanaidi, nawe ni mchawi wa maisha yangu?
Hapana, mimi sina maana hiyo. Mimi nafikiria jambo moja tu. Hivi mimi ni nani hadi nikose sifa za kuolewa na wewe? James, mimi ni nani? Kwani mimi na kitu gani ambacho sina mwanamke mwingine anacho? Kumbuka James, nakulizisha vizuri kitandani. Na hiyo ndo sifa ya mwanamke. Inatakiwa mwanamke yeyote yule awe nayo. James, mimi mbona mimi na wewe tunaendana vizuri na Mwenyezi Mungu ameamua kukuleta kwangu. Najua mwanzo ulikuwa unanitumia kama chombo cha starehe tu, ulikuwa unanitumia vibaya tu. Lakini ukatokea mwenyewe kuikubali huduma yangu. Ukawa hata ukienda kwa Amina, inakulazimu uje kwangu ili nikuweke sawa. Ili ukae sawa lazima uje kwangu, nikupe mapenzi moto moto. Sasa James, kwa nini unisahau mimi? Kwa nini unisahau mimi kwenye jambo la muhimu kama hili? James, naomba unioe. Naomba unioe mimi James. Jamani kalembo kangu, nataka nikuulize tu swali moja. Kama hutojali lakini, siku zote huwa unawahi kufika nyumbani, lakini leo umezidisha kuchelewa takriban masaa matatu. Masaa matatu kabisa kama unavyojua. Hapa nyumbani kuna mume wako, inatakiwa uwahi, umwandalie chakula, ale apumzike. Mbali na mume wako, kuna mzazi wako. Mzazi wako kipenzi kabisa cha moyo wako. Ilikuwa inatakiwa uwahi, utuandalie chakula, tule tupumzike, lakini umechelewa. Kwa hiyo mwanangu, ulikuwa unataka mi mama yako mzazi niingie jikoni nikuandalie chakula kweli na chakula cha mume wako? Kumbuka mimi nimekulea tumboni miezi 9 na nimekuzaa kwa uchungu mwanangu. Unafeli wapi jamani binti yangu?
Asante kwa ushauri wako ulioniambia, lakini hauna mamlaka ya kuniambia nifike nyumbani saa ngapi. Hauna mamlaka hayo. Mwenye mamlaka ni mume wangu, na mume wangu hawezi akaniuliza kwa sababu ananiamini sana. Mume wangu ananiamini kupita kiasi. Kwa hiyo hayakuhusu. Niwahi nichelewe, hayakuhusu hata kidogo. Kwanza wewe ni mtu mzima. Ukiwa na njaa unajua utafanya nini. Nilikuwa namwaza ni mume wangu tu. Na mimi nikichelewa pale kazini, ujue kuna wateja wamezidi au wakati wa kufunga wamekuja wateja wengi kwa wakati mmoja. Inatakiwa niwahudumie niweze kupata pesa. Kwa hiyo mambo ya kujua si kwa nini nimechelewa, vimeenda vikarudi, hayakuhusu hata kidogo we mama. Haya maelezo nitakuwa nimtolee mume wangu akiniuliza. Na najua hata hawezi kuuliza kwa sababu anajua kawaida yangu na ananiamini sana. Majibu haya anapewa mama mwenye mtoto. Yaani kweli unaweza ukamjibu hivyo mama yako mzazi? Makubwa haya jamani. Lakini siku ya leo ni siku ya kukupa makavu yako mama. Nataka nikuambie yote yaliyomo moyoni mwangu. Mama, wewe ni mfitinishaji mzuri sana, wewe ni mchonganishaji mzuri kuliko. Kwa hiyo kama uko hivyo, mimi siwezi kuishi na wewe. Siwezi kuishi na mtu anayenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa hata siku moja. Najua mama huwezi ukanisema vizuri mimi hata nikikufanyia nini. Kwa hiyo kama ni hivyo mamangu, ninaomba uondoke kwangu. Niache kabisa na mume wangu, niache na maisha yangu. Nakupa siku 3. Leo upumzike, kesho ukusanye nguo zako zote, ufue, kesho kutwa utaanika, ukipenda unyoshe. Siku inayofuata sitaki kukuona hapa nyumbani. Nenda, si una kwako? Si umepanga wewe? Nenda mama, kaendelee na maisha yako huko. Lakini mimi siwezi kubali kuishi na wewe hapa. Kwa wema niliokutendea umetosha, lakini kama hauoni, basi najua wewe hauwezi ukauona. Hata ningefanya nini, huwezi ukaona. Kwa ni bora uondoke tu mapema mamangu. Ondoka, nenda kwako, nimekuchoka na sitaki hizo fitina zako.
Pumbavu Mama Musa. Hivyo nadhani kwamba naweza nikaendelea kukaa na mwanamke mmoja? Amekuwa mamangu mzazi. Mwanamke mmoja duniani ni mamangu mzazi tu. Wengine wote naweza nikakufukuza, nikakurudisha, nikaona nimpendaye, nikamwacha nisimpenda. Lazima nioe mke mwingine. Na nimepanga lazima niongeze mke wa pili, watatu mpaka wa nne. Tena ikibidi nitakuwa na kimada watano wa ziada huko nje. Utajua mwenyewe. Tunaanza kunirefusha mdomo, unajifanya kuleta sura ya huzuni hapa. Wewe hutaki wenzako niwape nusu la huko nje? Lazima na wenzako wasaidiwe. Kuna wanawake wenzako wengi sana wahitaji huko, wanahitaji kupata wanaume kama sisi. Unadhani nisipowanusuru mimi atanusuru nani? Mimi ndo na uwezo wa kuwahudumia na kuwapa wanachokitaka. Nawapa mapenzi na pesa na kuwapa huduma ndogo ndogo. Shenzi huyu mwanamke anataka kunivuruga akili tu. Unaninyima starehe wewe? Wewe ni nani? Nikae na wewe siku zote? Ala.
Jamani, pesa hizi. Kuna wakati naombea usiishi maisha mazuri mme wangu. Ona sasa leo umezipata pesa. Unataka uniolee mke wa pili. Mimi sikatai. Lakini kwa kosa gani? Umekosa nini kwangu? Leo unanitusi mimi, unaniona kama mbwa. Unaanza kunisimanga. Umesahau kabisa tulikotoka. Natamani hata tusingepata pesa, tungebaki tu na maisha yetu haya haya. Nini sasa hiki? Furaha yetu yote imeondoka. Upendo wote uliokuwa unanionyeshea hata siuoni. Kwa sasa naona matusi tu na masimango. Ninajuta kwa nini tumepata pesa. Ni bora tungebaki vile vile tu tulivyokuwa. Tulikuwa tuna amani wenyewe. Mungu nisaidie.